Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Wewe mtazamaji wa Chomoza TV, nikukaribishe tena katika kipindi chako kizuri kabisa cha Command Your Day It Is Well. Lazima siku yetu tuitamkie baraka. Lazima siku yetu iende vizuri kwa maneno ambayo tutayatamka. Ukiwa na mimi Apostle Fauster Kapaya, mtumishi wa Mungu, nipo kwa ajili ya kukutamkia siku yako. Nipo kwa ajili ya kukuonyesha njia siku yako iendeje katika jina la Yesu. Leo tutajifunza sababu ya mtu kuchoka na kwa nini mtu anachoka, sababu zake mtu kuchoka na nini afanye ili atoke katika hiyo hali ya kuchoka. Watu wengi wameingia katika janga la kuchoka ambalo limewafanya wamekata tamaa. Mtu aliyechoka ni mtu gani? Mtu aliyechoka ni yule mtu ambaye tayari haoni tena mbele. Mtu aliyechoka ni mtu ambaye haoni, hatizamii tena mbele. Ameshachoka kabisa, nafsi yake imechoka, roho yake, mwili wake umechoka. Mwingine anaweza akawa amechoka kazi anayoifanya kwa sababu anaona haimpi kile kitu ambacho alikuwa anakitaka. Mwingine ameshachoka ndoa yake kwa sababu ya matatizo ya kila siku, labda mwenza wake amekuwa ni akimdanganya au wakwe au familia imeingilia ndoa yake, ameshachoka kabisa. Na mtu siku zote ambaye amechoka ni hatari sana, kwa sababu unapochoka maana yake una uwezo wa kufanya jambo lolote lile ambalo unajisikia, kwa sababu tu umeshachoka. Hutofanya tena katika ubora kwa sababu tayari umeshachoka. Na nafsi siku zote ikishachoka basi tena, maana yake hapo kuna pando lingine ambalo shetani mwenyewe analipanda. Mtu ambaye amechoka maana yake ameshakata tamaa, maanake swala lolote lile linalokuja mbele yake hataona shida kuliataka. Kuna mwingine amechoka katika umasikini. Sasa mtu akichoka, maanake hata shetani akimuingizia kwamba ua mama yako ili upate utajiri au fanya kitu fulani ili upate utajiri, lazima atakifanya kwa sababu ameshachoka hiyo hali. Na wengi sasa wamechoka kwa sababu wengine walifanya kitu kwa muda mrefu kwa kutarajia matokeo, lakini mwisho wa siku matokeo hayakuwa vile ambavyo waliyataka. Wengine waliamini lakini mwisho wa siku wakaanguka. Waliamini watu lakini mwisho wa siku wale watu wakawasaliti, wakaingia katika lile dimbwi la kutokuamini tena, lile dimbwi la kuchoka watu. Wengine labda yamkini alifanya biashara fulani akaifanya tena na tena, lakini mwisho wa siku alipata hasara. Wengine walitapeliwa, ndio maana wakachoka. Lakini Biblia inasema kwamba mwana wa Mungu hutakiwi kuchoka, maana unavochoka shetani anafurahia, anakuletea ajenda tofauti ambayo utaiona kwamba vile ajenda yake ni nzuri, kumbe ni ajenda ya kukupeleka motoni. Nini cha kufanya? Nini cha kufanya unapoingia katika hiyo hali ya kuchoka? Na unaona sasa hivi kuna vijana wengi sana wameshachoka, wamekata tamaa. Unakuta kijana ana miaka 25, kijana mwingine ana miaka 30, mwingine ana miaka 35, lakini ameshachoka kwenye swala zima la uchumi kwa sababu alijaribu na kujaribu na kujaribu, lakini mwisho wa siku alikuwa akipata matokeo tofauti. Mwisho wa siku akajikuta amechoka kabisa. Hata yale maono aliyokuwa nayo kwa muda mrefu anaona kabisa hiki kitu hakitowezekana. Ngoja nikwambie, unapochoka jua hiyo ni ajenda ya shetani. Shetani anaweza akakufanya vitu kukukwamisha ili uchoke, na ukishachoka mwisho wa siku yeye apate utukufu, ili mwisho wa siku muone kwamba Mungu wako hawezi, ili mwisho wa siku uone kwamba hiki kitu kumbe hakiwezekani. Biblia imesema kwamba nitavuka, lakini mbona sivuki? Kumbe hiyo ni ajenda ya shetani ambayo ameiweka ili usimtumainie tena Mungu. Sasa nini cha kufanya ili urudi tena kwenye ile kasi uliokuwa nayo mara ya kwanza? Kwa sababu mtu akichoka hatakuwa na kasi tena. Mtu akichoka ndoa yake, ujue kabisa mwisho wa siku hatoweka nguvu tena kuhakikisha hiyo ndoa inasonga mbele, kwa sababu ameshachoka, ameshakata tamaa. Kama mtu amekata tamaa juu ya mwili wake mwenyewe, maana yake mwisho wa siku atauachaniza.
Ndio maana unakuta mtu mwingine ameumwa kwa muda mrefu, amekata tamaa, hataki tena kunywa dawa, hataki tena kitu chochote, manake anaangalia giza, anaangalia tena kifo mbele, hana tena mwangaza, hana tena nuru mbele yake. Yeye anaona hapa tu ndio kufa. Hapana, mwana wa Mungu. Hebu tusome katika kile kitabu cha Isaya 40 ule mstari wa 29 mpaka 31. Biblia inasemaje? Wewe uliyechoka, nataka unisikilize kwa makini. Yamkini kweli kabisa umechoka katika hilo eneo, na ukiangalia kuna giza kabisa, ndio maana linakufanya uchoke. Lakini Mungu anasemaje kwa habari ya mwanae? Biblia inasema kwamba katika ule mstari wa 29 mpaka 31, Biblia inasema kwamba huwapa nguvu wazimiayo. Huwapa nguvu wazimiao. Yule aliyechoka siku zote ni yule ambaye amezimia, manake hana nguvu tena ya kusonga mbele. Lakini Bwana mwenyewe anasema kwamba atakupa nguvu, nguvu mpya ya kusimama tena. Kama ulikuwa umelala, nguvu mpya ya kusimama tena. Kama ulikuwa unaumwa, nguvu mpya ya kusema kabisa, kutamka mwenyewe kwamba sasa hivi nimepona, nitasonga mbele, maono yangu yanarudi tena, nitaenda kama Mungu anavyotaka niende. Mungu anasema kwamba atakupa nguvu mpya, huwapa nguvu wazimiayo. Maanake kumbe unatakiwa umtegemee Mungu. Mungu akupe hiyo nguvu aliyoisema. Unatakiwa uiclaim hiyo nguvu, umwambie Mungu, nahitaji hiyo nguvu, maana naona nimechoka kabisa, siwezi kutoboa hapa. Yamkini nilifanya miaka ya nyuma, nikafanya tena na kufanya tena, sasa hivi ni mwezi wa 7, lakini sioni mwelekeo. Baba, nipe nguvu. Nahitaji nguvu yako, maana naona kabisa nimezimia. Nahitaji nguvu yako nisonge tena mbele. Nahitaji nguvu yako nisimame tena hapa. Nahitaji nguvu zako, maana najua kuna wengine wamenicheka. Kuna wengine wameshanikatia tamaa. Kuna wengine hata majirani wamekata tamaa kabisa. Kuna wengine nakwambia hapo mnapopitia mmekatwa tamaa, mpaka mume wako amesha kukatia tamaa, mpaka mke wako amesha kukatia tamaa, familia yako imesha kukatia tamaa kwamba wewe huwezi, au hilo gonjwa limekutesa kwa muda mrefu. Hata wale wanaokuuguza wanasema kwamba imetosha. Lakini ngoja nikwambie kitu, Bwana amesema ya kwamba anaenda kukutia nguvu tena ili ukapate kusimama. Anaenda kukutia nguvu tena ili ukapate kuona uponyaji. Anaenda kukutia nguvu tena ili uchumi wako ukasonge mbele. Anaenda kukutia nguvu tena ili furaha ikarejea kwenye ndoa yako, katika jina la Yesu. Biblia inaendelea inasema kwamba humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Mtu aliyekata tamaa, mtu aliyechoka, manake hana uwezo tena wa kusonga mbele. Lakini Biblia hapa inasema kwamba Mungu anatuongezea uwezo tena pale tunapoona kwamba ability yetu iko low, lakini Mungu anasema kwamba na kuongezea uwezo na kuongezea skills za kuweza kusimama tena upya. Unaweza kweli ukawa umechoka, unaona kabisa sina uwezo wa kusonga mbele, hapa ndipo nitakapoishia. Lakini Bwana anasema siku ya leo anakuongezea tena uwezo, mwana wa Mungu, wa kusimama tena na kuona tumaini. Usichoke. Na ndio maana unatakiwa kulisoma sana neno. Ndio maana usilisome neno tu kama gazeti. Usilisome neno tu likapita eti kwa sababu uko kwenye matatizo unaona kwamba halitakusaidia. Ngoja nikwambie, neno la Mungu ni pumzi. Neno la Mungu ni uhai. Unapolisoma likaingia ndani yako, linazaa matunda, linaleta tumaini tena. Haleluya. Biblia inaendelea inasema kwamba watapanda. Anaendelea anasema kwamba huwapa nguvu wazimiao, humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. 30 inasema kwamba hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Ndio, watu wote watachoka. Lakini ona hapa Mungu anaendelea kusemaje? Bali wao wamngojeao Bwana, bali sisi tunayemngojea Bwana, bali wewe unayemngojea Bwana, nini atafanya? Watapata nguvu mpya. Maanake Mungu, kuna nguvu mpya ambayo itaingia tena kwenye maisha yako. Kuna nguvu mpya ambayo Mungu ataielekezea kwa watoto wako. Kuna nguvu mpya ambayo Mungu ataelekezea kwenye ndoa yako. Kuna nguvu mpya, mwana wa Mungu, usichoke, maana Mungu anasema bado kuna nguvu mpya itaingia tena katika uzao wako. Kuna nguvu mpya itaingia tena kwenye uchumi wako. Kuna nguvu mpya, mwana wa Mungu, usichoke. Wale wamngojeao Bwana Kumbe kwenye kuchoka wewe endelea kuwa na subira. Kumbe kwenye kuchoka wewe endelea kungojea Bwana. Kumbe kwenye kuchoka, ingawa watu wote wanaweza wakasema kweli huyu kashasizi, kweli huyu kashazimia, lakini kumbe wewe una subira, kumbe wewe unamngojea Bwana. Bwana anapokujia, maanake anakuja na nguvu mpya, maanake anakuja na tumaini jipya, maanake anakuja na uwezo mpya, maanake anakuja na ujuzi ambao utakutoa hapo ulipo. Usichoke. Yamkini kweli umelia kwa muda mrefu, yamkini kweli umesikitika kwa muda mrefu, yamkini kweli mambo yako yaendi mpaka umechoka kabisa, umekata tamaa. Naongea na wewe siku ya leo kwamba usikate tamaa, bado tunamngojea Bwana. Mungu anatupa nguvu mpya, Mungu anatuwezesha tena, Mungu anatusaidia tena, Mungu anatupa uwezo mpya katika jina la Yesu. Ingawa kuna wengine mmeshaonekana kama takataka, watu hata ukipiga simu wanakukatia simu. Ngoja nikwambie siku ya leo, hata kama ndio watakata simu, lakini tegemea kwamba kuna nguvu mpya ambayo Mungu atairejesha. Watakuja tena destiny helpers, watakaoweza kukusaidia pale ambapo umechoka, utapata tumaini tena. Pale ambapo umezimia, utainuka tena. Pale ambapo umeanguka, utasimama tena katika jina la Yesu. Wewe endelea kumngojea Bwana, usichoke, hiyo sio mwisho wako. Usichoke, hiyo sio mwisho wako, mwana wa Mungu. Ingawa kweli unaweza kweli umeumwa sana, lakini usichoke. Mungu anasema atatupa nguvu tena mpya. Mungu amesema atatusimamisha tena upya. Mungu amesema atatujaza tena upya. Mungu amesema atatuwezesha tena upya. Tutaliona tumaini. Ingawa kweli umefirisika, lakini ngoja nikwambie, kuna nguvu mpya inayoingia sasa kwenye mifupa yako. Kuna nguvu mpya inayoingia sasa kwenye maisha yako. Kuna nguvu mpya ambayo itakuwezesha katika jina la Yesu. Oh, asante Mungu, maana najua kuna nguvu mpya, mwana wa Mungu, ambao unaenda kuigusa siku ya leo. Kuna nguvu mpya itakupa tumaini. Utakumbuka tena yale maono, utakumbuka tena yule mchumba wako, utakumbuka tena ile ndoa njema ambayo mlikuwa mna mahaba yote. Utakumbuka, mwana wa Mungu, atarejesha tumaini tena, atarejesha furaha juu ya familia yako. Yamkini watoto wako hawakusikilizi, lakini Mungu anasema atakutia nguvu mpya, atawarejesha katika furaha. Watasema yuko wapi sasa baba, yuko wapi sasa mama, mama yetu yuko wapi? Wataanza kukusumbua kwa furaha, wakisema hakika wewe ni baba bora, wakisema hakika wewe ni mama bora. Usichoke, usikate tamaa, endelea kumngojea Bwana. Endelea kuweka tumaini kwa Bwana. Endelea kusema Bwana hakika wewe ni Mungu. Endelea kusema Bwana hakika nitakuangalia tena, hakika nitakutazama tena, hakika nimekungojea. Najua mwaka huu hautoisha mpaka nione shuhuda yako kwenye maisha yangu. Haleluya, haleluya. Unaweza ukapiga simu yako kama unahitaji maombi au una maoni aina yoyote, unaweza ukapiga simu kupitia namba 0714097056, au unaweza ukatuma sadaka yako kupitia namba 0753637056. Vile vile napatikana katika mitandao ya kijamii. Instagram natumia pale Apostle_Fausta, unaweza ukanisearch pale ukanipata. Facebook natumia Apostle Fauster Kapaya, YouTube natumia Apostle Fauster Kapaya. Asante, shalom shalom, na Mungu akubariki.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.